Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Yes, Mercy Kitomari, welcome to the Big City Breakfast.
Naam. Thank you.
My name is Dora, karibu sana. Mercy Kitomari anatokea Tree.
Yes, natokea Tree.
Tree, eh? Tree.
Yeah.
Tree ambacho ni chombo cha usafiri kinachotumia umeme.
Cha usafiri. Umeme.
Ehe, kinachajiwa na umeme.
Ndio. Kuanzia sasa hapa Dar es Salaam ukisikia tumeshazoea kuita neno bajaji, sawa? Ni mazoea kama Colgate, tuna badala ya dawa ya meno tunaita Colgate hivyo. So bajaji tumezoea.
Ndio.
Kwa hiyo neno ambalo litaongelea aina ya usafiri wetu litakuwa Tree. So tree miguu mitatu, lakini inamaanisha ni ya umeme, ina uhai, inatunza uhai wetu, inatunza mazingira, ni salama na ipo kimya kimya.
Tree ambayo ni usafiri wa miguu mitatu. Okay. Ndio. Ndio.
Haina makelele tuku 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 tuku.
Ni kitu silent.
Haina. Kitu silent kimya. Yaani unaweza kuwa ukaepo kule, mtu anakuuliza uko wapi?
Yeah.
Unaambia niko kwenye gari.
Oh yeah? Kina AC ndani?
Kimya. Sisi ya Mungu.
Okay.
Basi mimi ningependa kujua kwanza brand hii ina muda gani Tanzania, ni tangu mmeanza ku produce hii product?
So kuna stages za tofauti, lakini tumechukua muda mrefu kwenye research.
Okay.
Sawa, tulitumia at least miaka 2 kufanya research na kuona kama soko litatolewa. Kuna research ile ya mguu tu, kuongea na madereva wa bajaji na nini na nini na nini. Alafu ikafika hatua inayofuata tukaleta ya kwetu, tukazunguka nayo hapa sokoni, tukawa tunazunguka nayo kwa mwaka mzima kuona kama tunaweza kufanikiwa.
Okay.
Na rasmi kabisa bajaji yetu, dereva wetu wa kwanza kabisa alianza mwaka jana mwezi wa 10, mpaka leo bado tunaye dereva wetu wa kwanza. Sasa hivi tuna madereva karibu takriban 20 barabarani wa bajaji zetu, wa tree zetu.
Okay.
Wa Tree.
Wa tree zenu.
Tree zetu
So ziko tayari Tree 20 barabarani.
Swali kubwa.
barabarani, yeah.
Okay?
Okay.
Kwa Dar es Salaam.
Yes, na zinatumia umeme.
Okay. Okay, nisikie.
Swali kubwa sasa linakuja. Je, mna assemble hiyo tree hapa au ni mnaitengeneza from scratch hapa hapa Tanzania?
Yes. Well, kutengeneza from scratch hapa Tanzania we all know bado tutafika.
Okay.
Lakini tumefanya kitu kikubwa sana, tumepartner na chuo cha DIT. Sawa. Kwanza tunatumia wanafunzi wa pale, tunafanya kazi na wanafunzi wa pale, alafu tunatumia vifaa pamoja na ujuzi wao kuziassemble.
Okay.
Lakini vitu vingi vile vidogo dogo, the like core things vingi vinatengenezewa pale, vile vidogo dogo.
Vidogo vidogo, okay.
Vikubwa inabidi tulete. Sababu kitu kama betri bado hatuna teknolojia ya kutengeneza betri hapa.
Kutoka nje. Betri hapa, engine.
Engine, sasa sisi tunatumia mota, hatutumii engine.
Aha.
Umeelewa? Because sisi our vehicle ina nini? Very few moving parts. How do you like vitu vichache ndo vinazunguka ili itembee.
Okay.
Kwa sababu ni umeme. Kwa umeme ukishakuwa injected, motor inaenda mbele, motor inarudi nyuma, kazi inaenda.
Yeah. Mhm. Oh.
Tofauti na mafuta ambayo so many things have to move.
Ambavyo inabidi okay.
Yeah.
Okay, nataka nijue mnasema 20 tayari ziko Dar es Salaam na zina siku zote kama kuna product mpya sokoni, watu wanatakaga kujua bei.
Barabarani.
Gharama ya kupata tree ikoje?
All right. So gharama ya kupata tree sasa hivi
Ndio.
inaendana karibia sana na gharama za zilizopo barabarani sasa hivi, brand zilizopo ambao ni 8,600,000 tu.
Mhm. 8,600,000 tu. Hiyo bila nani insurance hapo bado.
Yeah. Insurance unajilipia mwenyewe.
Unajilipia mwenyewe.
Kwa hiyo kununua hicho chombo 8,000,000
Okay.
Na 600,000 unaondoka na tree yako, unachukua, tuna kikubwa sana tunachokupa ambacho sasa wenzetu ambao kwenye hii biashara ya vehicle za umeme wanakupa tu charge, a slow charger, charge ambayo ina charge masaa 6.
Na laki sita. Yes. Okay.
Sisi tunakupa fast charging 2 na inakuwa na betri 2, unaingia barabarani.
Okay. Okay. Na inatembea kilomita ngapi?
Mpaka chaji ishe.
Ikiwa fully charged inatembea kilomita 100 na kiduchu, karibu 110.
110 ikiwa iko full charged.
Yeah. Yes.
And then kama natoka naelekea maeneo fulani nikakwama, huwa naweza kuchaji vipi?
So kwanza kikubwa ambacho tulizingatia ile muda wa kufanya research, tukagundua Tanzania ni pana, hata Dar es Salaam ni pana, sio sehemu, haiko concentrated sehemu moja.
Yes. Yes.
Kwa hiyo lazima tuangalie convenience ya madereva. Kwa hiyo unavyochaji simu yako, ile heka heka yako ya kuchaji ya smartphone ndio heka heka utakuwa nayo ya kuchaji our tree. So that means you can charge nyumbani, ukachaji barabarani, unaweza ukaomba kwenye duka ukachaji.
Okay. Okay. Oh.
Umeelewa?
Kwenye socket ya kawaida tu.
Kwenye socket ya kawaida.
Okay.
Inatumia kila nani
Umeme kiasi gani mpaka ijae chaji?
So ili umeme ujae chaji fully unatumia shilingi 3,000.
Unachaji betri.
Yeah, battery.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unatoa ile betri unampa mwenye duka anakuchajia, unamaliza unasepa.
Unasepa. Yeah.
Oh, just like that. Kwa hiyo mtu anaweza aka, let's say kama mimi naamua kununua tree, naweza nikanunua betri mbili.
Yeah.
Betri mbili.
Ukaununua za ziada, tutadiscuss kwa sababu pia ni nzito.
Ehe. Ehe. Oh, betri ni nzito.
Ehe, betri sasa unatakiwa uweze kubalance kile chombo.
Yeah.
Ehe.
Oh, kwa hiyo huwezi ukabeba.
Lakini uhitaji za ziada, yani hiyo concern,
Sababu kwa
Ehe.
madereva wengi akija, hizi hazitoshi kabisa, unaambia chukua, nenda kajaribu.
Nenda kwanza kajaribu alafu urudi.
Kwanza dereva wetu wa kwanza, hata ukimuuliza dereva wetu wa kwanza anaitwa Abdalla, shout out to Abdalla.
Yes.
Alianza sasa, hapa nipe betri 4 hivi.
Okay.
Kaambia Abdalla nenda kajaribu. Since then hajawahi kurudi kusema sijui anataka betri ya ziada na nini, kwa sababu ukishajua, ukishaingia kwenye ile routine, unajua how jinsi ya kumanage, huhitaji betri za ziada.
Okay. Na service, swala la service tunafanyia wapi?
Service tunafanyia kwa sasa tunafanyia DIT, lakini tuna mafundi wetu ambao sisi tumechanganya vitu viwili.
Okay.
Vijana ambao wame self-taught wa mtaani tukawapa ajira, wakaweza kutengeneza kuwa mafundi wetu wa bajaji.
Ndio. Ndio.
Tumefanya nao kazi karibu mwaka sasa.
Ndio.
Kwa hiyo wako vizuri.
Okay.
Tunao wao ambao kuna ambao wako Kimara, kuna ambao wako Mbezi Mwisho, alafu pia na DIT. Lakini kwa hiyo service kubwa ni rahisi mtu kuja DIT pale kwa sababu kila mtu anapajua DIT, ni rahisi kufika. Tunafanya DIT pale na wanafunzi wa DIT, unafanya full service. Na service ni meaning waya za umeme,
Okay. Yeah.
Aha.
grease kwenye tairi, and that's that.
Yes.
Exactly.
That's it.
Yeah.
Maana nilitaka niingie hapo. Maana tunakutaga vibajaji mtaani vikishawekwa vinaegeshwa hivi ili wafanye service.
Ehe. Vimebinuka na nini? Ehe.
Kwa hiyo
Swali langu lingine, sorry to cut you off nani Tayana, nilikuwa na concern moja. Hii tree inatumia umeme. Sasa ninavyoelewa katika hivi vyombo vya miguu mitatu hivi, kipindi cha mvua kwa sisi Tanzania, Dar es Salaam yetu hii, kunakuwa kuna flood, mafuriko somewhere, kunakuwa kuna maji.
Yeah.
Bajaji zile zinaingia maji mpaka ndani.
Yeah.
Tunanyanyua vimiguu vyetu hivi juu, ama tunakubali kuloa tu, lakini ndani ndo tumepita, ndo usafiri wetu. Jikinge kichwa, umepitiliza. Vipi kwa hizi tree?
Itapiga shoti.
Haiwezi kupiga shoti na nini because tunajua umeme na maji. Vipi hii hapa?
So, yani katika hata vitu ambavyo tulitest na hiyo. Tuna dereva wetu, tuna fundi wetu, kijana wetu ambaye ni mtu wa operations, anaitwa Frank.
Okay. Okay.
Kama dereva, sijui sasa nimsifie kwamba ni dereva mzuri au mbaya. Ukimpa, yani ameipa mateso, yani kuingia huko kwenye maji,
Hiyo tree.
Yes.
madimbwi, anatoka naye huko mbele, anatoka huko mbele, anaendelea na safari. Kwa hiyo tumesha test sana kwenye madimbwi ya maji, milima, huko ndani ndani, tumeenda Mbezi huko, tumeenda Mbagala huko ndani ndani, tumeenda yani steep places, rough.
Kwenye rough roads nani?
When I say rough, sehemu ambazo hazina barabara, sio not just rough rough, sehemu ambazo hazina barabara, and it has survived.
Yeah. Vichaka ime survive.
Yeah.
Okay, kuna testimony zozote ambao unajua ni brand mpya jamani, mnaosikiliza sasa hivi kumbukeni tunalinda mazingira yetu.
Okay, so haina short. Okay.
Ukienda ukanunua tree kwanza umeshaambiwa gharama ya ununuzi ni ile ile kama hizo zingine unazozitumia. Lakini wewe unanufaika zaidi kwa sababu hauna shida. Petroli imepanda bei jamani, nimetoka kuongelea leo shilingi 300 na zaidi.
Dola ipatikane.
Okay? Hii unaichomeka kwenye chaji tu kama unavyochaji simu yako. Na mwendo mdundo unapiga zako kilomita 100. Yani wewe kama mfanyabiashara kilomita 100 umeshaingiza pesa ya kutosha kabisa.
Kabisa.
Kilomita 100 ni nyingi sana.
Yeah.
Yani unakuwa umeshapiga pesa yako ya kutosha.
Yeah, so
Manake ni mwendo wa kutoka hapa na unavuka kabisa Chalinze.
yeah.
Unanielewa?
Karibuni kwenye ofisi zetu ziko Makumbusho.
Yes.
Pale third floor, jengo la ZO, Zo Spaces. Tuko floor ya tatu, karibuni pale kwa ajili ya mauzo na karibuni DIT pale. Yani ukifika pale DIT, ukienda pale kwenye warehouse yao ya ufundi, utakuta tumezi line up pale, tukafanya test drive kwa sababu watu wengi wanapenda kufanya test drive. Na baada ya hapo tuna arrange for sales, tuna the invoices and everything, and then tunakupa bajaji yako unaondoka nayo.
Ndio. Yes. Kuna wengine hawajui DIT ni wapi.
DIT ni mjini City Center, Posta.
Ni mjini.
Watu wengi labda mtafikiria labda karibu na CBE. Nikisema CBE watu wengi wanakumbuka.
Okay.
Lakini DIT ni kabla ya CBE, unaingia pale geti la Regency, upande wa Regency, tuko kule nyuma kwenye warehouse yao.
Okay.
Yeah, karibuni sana. Ukifika pale DIT utamkuta ndugu Frank. Ukija Makumbusho utaniulizia mimi Mercy, au utaulizia ofisi ya of course for now bado wanatuita bajaji za umeme, lakini tupo utatupata. Karibuni sana. 0715 366 771. Naomba nirudie.
Ndio.
0715 366 771. 0715 366 771.
Okay.
Mimi nakuja kukopa.
Kukopa inaruhusiwa?
Tuna means, tunachofanya tunafanya kazi na financing partners, ambao financing partner anakufinance wewe, wewe unachukua bajaji kwetu, unachukua tree kwetu at full price
Ndio.
Kwa hiyo mimi naweza nikamtokea bosi wangu nikamwambia, bosi, mimi ni mfanyakazi wa mjini, naomba mzigo, anidhamini yeye kwamba yes, kila mwisho wa mwezi hela inaenda huku shilingi fulani.
kabisa. Yeye inabidi alipe full amount.
Oh, kwa hiyo wewe unakuwa okay. Ah, ndio kwanza wameanza.
Ikishajaa.
Ndio kwanza wameanza. They want to do business and make money.
Unajua market penetration inabidi uende faster.
Kweli, kweli.
Tukienda taratibu tutafika tumechoka.
Yeah. Tutafika huko mbele kwa mbele.
Yeah.
Okay, huyu anaitwa Mercy Kitomari kama nilivyosema mwanzoni kabisa.
Asanteni sana.
Yeye ni kiongozi wa mahusiano ya serikali na kampuni yao inaitwa Tree ambayo ni chombo cha usafiri cha miguu mitatu ambacho kawaida tumezoea kukuita bajaji, lakini hii ni bajaji ya umeme na wanapatikana hapo
Bajaji. DIT na Makumbusho.
Makumbusho na DIT.
Makumbusho na DIT. Kwa hiyo ukifika Makumbusho muulizie Mercy Kitomari, utaweza kupata maelekezo zaidi na yale ya ziada ambayo utataka kuyajua. Kama una maswali na mengineo, basi utapata majibu ukifika huko. Mimi nikushukuru sana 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 Mercy Kitomari. Unapenda football ama we ni mwana sports pia?
Nikijibu hilo swali inakuwaje?
Unapenda sports?
Napenda sports, yes.
Basi tulia hapo hapo.
Okay, we ni timu gani? Sema basi we ni timu.
Simba.
Kaa hapo hapo usiondoke.